Morning everyone. Naitwa Princess Jasmine Mavura na mbele yenu hapa ni wanafunzi wa Jangwani Secondary School. Kihistoria, leo ni siku ya watoto duniani, especially wa kike, na mbele yenu hapa tuna panel discussion itakayohusiana na nafasi ya watoto katika uongozi wa kike. Ningependa ku add something kuhusu hii event. Kwa kweli binafsi mimi mwenyewe nina furaha kama wanafunzi wengine wa kike kwa sababu hii ni siku yetu special ambayo tutaonyesha ability zetu, personality zetu na power na energy ambazo zitatuwakilisha sisi girls katika hii nanilio. So tutaanza by throwing a ball to a person, then atajitambulisha na atatoa points.
Sio kwamba wasichana hatuwezi, even without confidence. Kuna wengine wakichochewa tu kidogo wanaweza, but mostly tunahitaji support. Okay, the importance of empowering girls, unaondoa kama alivyosema mwenzangu, unaondoa gender discrimination, kwa sababu watu wengi kwenye society wanaelewa kwamba men are the only one who have the power and energy, na wanaume ndo wanaoweza, yani wana thinking capability kubwa kuliko sisi. Pia wanajua kwamba eti boys ndo wanaweza kuconcentrate kwenye masomo na kuweza kufikia mbali kimalengo kuliko sisi girls. Pia mtoto wa kike akiwezeshwa, unajua baadaye watu wengi wanataka kuwa, kila mtu ana dream yake, right? Kila mtu anataka kuwa mtu fulani, lakini kwenye hiyo hiyo dream yako ukitaka kuwa mtu fulani, kwa mfano ndo unataka kuwa mtu katika kampuni fulani, ina increase the production, kwa sababu sio mwanaume anaweza kila kitu. Remember, girls at home wanaweza wakahandle two things at the same time, three things at the same time. Sio wanaume wanaweza hivyo. Pia girls kwenye kampuni, kwenye hiyo production, mwanamke anaweza akahandle a lot of things kwenye department fulani rather less than boys. Asante.
Kike na uongozi.
Kumshirikisha wakati ni sasa.
Okay, kwa majina naitwa Mary Agnes Elia. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha pili Jangwani Sekondari. And mimi I'm just going to talk about girls not only in leadership but also in other aspects. Like we should trust in ourselves kama sisi girls before anyone trusting us, kwa sababu wewe mwenyewe ukiwa na hiyo confidence that unaweza, ninakuwa ngumu sana mtu kuja kukukosoa wewe, kwa sababu wewe tayari ushajijengea confidence kuwa I can and I can do anything. Kwa hiyo someone has to try harder ili kukuharibu, okay? And the other thing is that in economic status, I wish one day the millionaire or the billionaire all over the world akawa mwanamke. It's enough kuwa billionaire na kuwa everyday Bill Gates, or it's ranking a man ranking that position. That don't you feel the same? Don't you want maybe a female to hold that position? Don't you want? I really want that to happen. It can also change our ideologies that girls can. Thank you.
Mtoto wa kike na uongozi.
Kumshirikisha wakati ni sasa.
Kwa majina naitwa Najma Bakari, na mimi kwenye pointi yangu nitasema mkimshirikisha mtoto wa kike ataleta mabadiliko katika jamii. Analetaje mabadiliko? Tunaona rais wetu Samia alishirikishwa na sasa yeye ni rais wa Tanzania nzima anatuongoza. Kwa nini alishirikishwa? That's why amekuwa president of Tanzania. Kwa hiyo hata sisi tukishirikishwa na kuwezeshwa tunaweza. Watu wana yani they think that only a president, asasa a president, wanadhani a president is only a man, but no, even us we can be a president. We can be anything we want, no matter what the job is. Na pia the Samia sasa hivi ana respect sana because she's the first woman in Tanzania to be a president. So tusikate tamaa, we just have to study hard, and wazazi wetu na jamii inatakiwa kuelewa kwamba they have to give us support. Us girls, we need support and we can. No one can discourage us. So we just put our mind on focus. We can be anything we want. Thank you.
Ningependa kuongezea kitu kuhusu nafasi ya uongozi kwa mwanafunzi au mtoto wa kike.
Girls in Leadership inamjengea mtoto confidence na ability ya kuweza kudefend her right as a girl against violence. Mfano, nina real life example. Nina rafiki yangu alikuwa anatembea na mdogo wake kwenye ndani ya mwendokasi station. Kuna mbaba from nowhere just stood up akaanza kupiga picha. The girl akatoka pale, my friend akatoka akaenda kumwambia yule mkaka, "Samahani, huruhusiwi kupiga picha bila ruhusa yetu." Binafsi yule mkaka yani kama alishangaa fulani, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba sisi watoto wa kike hatuwezi kwenda yani kudefend our right, hatuna confidence, yani hatuwezi kufanya kitu chochote cha kujiamulia sisi wenyewe. Kwa hiyo I wish ningekuwepo kwenye hii situation kwa sababu ningemkaribisha kivi. Welcome to the new generation where girls are confident and have right to speak and express themselves. Asanteni. Kwa sasa tunaendelea na discussion bado. Tunaenda sasa, tumeshaachana na mambo ya uongozi katika mtoto wa kike, tunaenda katika challenges ambazo sisi girls tunazipitia. Ningependa kuanza na Mary Agnes atufungulie mjadala wetu. Asante.
Okay, once again, mtoto wa kike na uongozi.
Tumshirikishe, wakati ni sasa.
Okay. Sisi kama wasichana kuna changamoto mbalimbali tunazipitia ambazo zinakwamisha safari yetu ya maendeleo au safari yetu ya mafanikio. Na changamoto hizo ni kukataliwa na jamii. Sisi wasichana tunakataliwa sana na jamii. Hiyo inatufanya sisi tujisikie vibaya. Kwa nini wao wanatukatisha sisi tamaa? Kwani don't we look like them? Yani wanaweka ile difference kubwa between us and them boys. That also contribute to damage the girls' confidence, I guess. And I think pia the society has to give a lot of support to help the girls to face the challenges and stuff. Thank you.
Msichana na uongozi.
Tumshirikishe, wakati ni sasa.
Na hii ni challenge nyingine ambayo tunapitiwa. They don't respect us. They like to discourage us. Kuna some parents na hata jamii, friends also wanapenda kukudiscourage. Unamwambia, "Ah, Aisha, na mimi na ndoto ya, una ndoto ya kuwa nani?" "Na ndoto ya kuwa rais." Atakucheka sana, atakwambia, "Wewe unaweza kuwa rais? Wewe ushai kuona rais wa kike wewe? Ushai kuona? Embu tulia, tafuta ndoto nyingine, kama una kaolewe." Yani they discourage you. Why discourage? Hawatutakii kutu discourage, badala wanatakiwa kutu give us support ili tuweze. Wewe mwenzako akikwambia hivyo anaweza kukuvunja moyo. Ukienda kwa mama anakuambia hivyo hivyo, ukienda kwa baba anakuambia hivyo hivyo, so unajikuta, "Aya bwana, bora tu nikaolewe." Ukimaliza form 4 unakimbilia tu kuolewa, but hawajui ndani yako wewe ulikuwa una nini, what passion do you have? So tusapotiane, do not discourage others. Thank you.
Challenge nyingi, as my former friend said. Pia sio hizo tu kwamba discourage na encourageness, pia wazazi pia ni kichochezi nyumbani. Tanzania wazazi wengi ama familia nyingi, wazazi wanaelewa kwamba wavulana ndo wenye nguvu, wavulana ndo wenye kuweza, sisi hatuwezi. Unakuta kwenye familia baadhi mtoto wa kike anafundishwa kwa mfano kuanzia la kwanza hadi la saba amemaliza, kwamba hiyo ndio education inayomtosha huyu, hawezi kuendelea huko, hata akiendelea hana manufaa. Watu wengi wana think hivyo, lakini sisi wenyewe tukijijengea kwamba tunaweza na tuka fight against those parents ambao wanasema hivyo, kwa sababu sasa hivi technology imespread sana, kuna vituo vya kulalamikia pia mashuleni, hata huku primary kuna walimu wa kuwalalamikia na pia wanaweza wakatusaidia. Wale wazazi ambao wanasema we uwezi, wale wazazi ambao wanakusomesha like wakikuwezesha sana mwisho form 4 au form 6 kamaliza, sina hela ya kupeleka chuo, kwa mfano ndio umefeli hapo, sina hela ya kupeleka chuo, au umemaliza form 4 alafu unaangalia background ya masomo yako haija kupush that much kwenda 5 na 6, unaachwa nyumbani.
Tukijijengea kwamba tunaweza, kuna sekta binafsi na za serikali ambazo zinaweza kutusaidia kusoma zaidi na kutuwezesha sisi kufanikisha dreams zetu. Kwa hiyo tunahitaji kujijengea wenyewe kwamba tunaweza.
Changamoto nyingine ambayo nitaenda kusema ni unyanyasaji wa kijinsia. Obviously najua yani nyie huku watoto wa Dar es Salaam haya mambo kama vile mnahisi kama vile anakuwaga utani, but tukienda huko like huko vijijini kuna watu tu kweli watu wa kike wananyanyaswa, hawaendi shule, wanabaki nyumbani, wanaosha vyombo, wanafanya kazi tu za nyumbani, but yani hivyo mzazi yani anakuwa, kwa mfano mimi mwaka jana nakumbuka like niliambiwa nilivyokuja kwenye hii shule Jangwani, nikaambiwa kwamba kuna nafasi kule za kuwa viongozi. For the first day nikasema ngoja kwanza niende nikamwambie mama yangu. Then nilivyoenda kumwambia my mom, nikawa nimeenda pale kwenye ile line pale ili uende kuandikisha jina la kuwa kiongozi, my mom akapita pale. Then akaniambia, "Ah ah, wewe ndio utakuwa kiongozi. Emri darasani, emri darasani ukakaa." Nikamwambia mama, mimi nataka kuwa kiongozi and I can, naweza. Tukaenda kule, tukaingia mule, kuna mwalimu alikuwa anatuambia kwamba yeah, wewe nimekuona una confidence, unaweza kuwa kiongozi hivyo hivyo. Then nikawa kiongozi na nikawa naongoza vizuri, even you guys mlikuwa mmeona. Pia my mom aliona hivyo, aliona. So hivyo. Ingine ni ukosefu wa elimu na ujuzi. As I said, watoto wa huko nje vijijini wanakosa elimu. Sasa kama kwa mfano mtu apelekwi shule, yupo tu nyumbani, atapata wapi fursa hivyo ya kwenda mambo ya uongozi? Hawezi kupata sehemu yote. Kwa pia sisi wasichana wengi wanapitia hiyo changamoto ya kukosa elimu na ujuzi. Thank you.
Naenda kuexplain changamoto nyingine zinazotuface sisi wasichana kwenye uongozi. Changamoto nyingine ni lack of priorities from our family and society. Hatupewi vipaumbele kama sisi tunaweza kuongoza, wanatudiscourage sana, yani utasikia huyu hawezi, ukiishia pale la saba unaachwa kwa huyu hawezi, lakini kaka yako anaendelea na yeye, yani ndio hivyo, yani katika familia zetu zimejaa, yani haupewi priority kama msichana, haupewi priority yani kuwa unaweza kuongoza. Asanteni.
Changamoto nyingine ni kuwa hatuna wasichana hawapei sana access ya technology and social medias, na wakipewa basi kuna harassment itatokea. And a good example is that, kwa mfano mpo wawili nyumbani, una kaka yako, let's say mdogo wako na wewe ambaye ni dada, alafu wewe umemaliza shule ukaenda kumwomba mzazi wako akununulie simu au anything like laptop, lakini akakwambia, "Oh, naogopa utaharibikiwa, oh, sijui utaanza mambo mabaya." Lakini mdogo wako wa kiume akienda, inakuwa ni rahisi sana kupata hicho kitu anachokihitaji, hiyo laptop, and anakuwa na access na simu, lakini wewe inakuwa ngumu. That is not good. Pia inabidi uweke imani kwa mzazi wako kuwa hata kama akikupa hicho kitu, inabidi umuoneshe kuwa wewe hauwezi kwenda nje na fikra zake. Utatumia hicho kitu vizuri na kitakusaidia wewe, akisha pia kinaweza kumnufaisha mzazi wako. And ushauri wangu ni kuwa hivyo, mkipata hizo simu msiende sana mbali, yani don't do something that are weird kwenye hizo simu. Labda kusomea, unamshauri mzazi kuna kusomea, kufanya biashara online bado ndogo. You just find internet opportunities from internet. Unajua sasa hivi currently kwenye hii dunia yetu it's all about technology and people do various stuffs to earn money from internet, and you can inspire your family or your parents that I can do something online that can earn money in our family. That is all. Thank you.
Okay. Ningependa ku add something kwenye girls lacking access to technology. Ni kwamba hivi mimi sijawahi ku experience that type of Yani human rights violation kwamba siwezi kuwa na access ya technology, but as a young ambassador kuna some of my friends yani wanapitia the same stuff kwamba kaka mdogo wake wa kiume anakuwa na simu au any electronic device, lakini yeye hapo hana. Ukimwambia, "Oh, mama ananiambia ataniharibu." Issue iko hivi. Girls wakipewa chance ya kuuse technology wakiwa wadogo watakuwa used to it. Ina maana jinsi anavyopanda ndo anapanda nayo. Rather than ukimpa nini chance ya kutumia simu wakati labda yuko form 4, labda amemaliza chuo, anaweza akafanya something bad ambayo inaweza ikapelekea labda kajipost picha ambazo hazifai mtandaoni, ikatokea cyber crime. Hizi watu wanakuwa bullied online. Sio kwamba kila mtu anayekuwa bullied online alikuwaga ana access ya technology akiwa mdogo. Nope. Ameanza kuwa na technology yani akiwa mkubwa. I think mnapata hiyo chance. Na ukiachana kwenye technology, kuna kitu chingine ambacho girls tunakipitia, sema basi tu unabaki unavumilia, ni hizi mimba za utotoni. Sio kwamba not only girls, yani not all girls kwamba wanapata mimba yani kwa kutaka. Kuna wengine it's intentionally. Kwa hapa naniliu Dar es Salaam, sawa, ni mjini, we can't experience much than hao watu wa kijijini. Unakuta distance ya mtoto kutoka nyumbani kwenda shule ni mbali sana, nabidi apite kwenye vichaka, anakutana na vikwazo mbalimbali. Unakuta labda poverty pia ni source ya mtoto wa kike kupata mimba akiwa mdogo. Haya, one day nilikuwa kwenye daladala, nimekaa mimi na rafiki yangu. Sasa from nowhere mtu akaja, yani alikuwa ni conductor, akasema, "Ah, sasa hivi Mama Samia bwana karuhusu mimba za utotoni, yani unamtia mtoto wa kike mimba alafu anaenda shule kama ifuatavyo." I was like, is he serious? Mama Samia tangu lini aanze kukaa kabisa aanzishe meeting aseme kwamba girls are allowed to get pregnant and still go to school? The aim of girls kurudi school ni kutimiza malengo yao yani waliokatishwa, kwamba girl unarudi shule unasoma. Na human rights wametoa hii proposal kwamba mtoto anapewa nini option, either arudi shule aliyotokea au shule nyingine. Wengi wao wanachagua shule nyingine kwa sababu wanaogopa kuwa bullied. So please, please and please, naomba hiyo kauli ifutwe kwamba Mama Samia ameruhusu mimba za utotoni afu kurudi shule. Thank you.
Wa kike na uongozi. Tumeona tumeshapewa yani kwanza napenda kuwashukuru mapanelist pamoja na hizi organization ikiwepo LHRC na organizations nyingine ambazo zimeiwezesha siku ya leo. Tunawashukuru kwa sababu tunaona juhudi zao katika kuempower girls kwenye masuala mbalimbali ikiwemo swala la uongozi. Tumesikia vitu vingi wamevisema, tumekuwa empowered na kuwa inspired, lakini kuna kitu kimoja ambacho ningependa kuwashauri nyinyi wengine wote ambao ni girls mnanisikiliza. Unajua ukitaka kufanya changes kwenye society inabidi kwanza uanze na wewe mwenyewe. Anything ambacho mtu anafanya inaanza na spirit alionayo ndani yake. Kwa hiyo kama unaona what kinaendelea kwenye society it's not right, na wewe unaona unatamani kufanya changes, unabidi uanze na wewe. Hao wanatoa empowerment, wanatuwezesha, wanatupa elimu, tunapata elimu, tumepata hii chance ya kupata hii elimu ambayo wenzetu wengine pengine shule nyingine huko wamekosa. Kwa hiyo sisi inabidi tuanze na changes sisi wenyewe, kwanza tuone kwamba society kinachoendelea sio sawa, inabidi tuji empower sisi wenyewe kwenye uongozi, tujishirikishe kwenye nafasi mbalimbali, pia tuwaelimishe nyumbani kwetu, wadogo zetu, dada zetu, ndugu zetu nyumbani. For example, kama hii uchaguzi unaoendelea kwenye serikali za mitaa, tunaweza tukawa inspire wazazi wetu na ndugu zetu wengine wakajihusisha kwenye swala la uongozi, kwa sababu hii nchi ni ya wote na tupo kwenye hii system ya 50-50. Inabidi wewe ndo utakayewezesha hii system. Kama wewe umeamua kuweka changes, then itakuwa. Hata kama ukipewa elimu kiasi gani na wewe mwenyewe hujaamua kuweka changes kwenye society, then haitakuwa. Thank you.
Naitwa Sabrina Ramadhani, nasoma kidato cha 4. Nashukuru panelisti wameelezea vizuri kuhusu siku hii ya wasichana. Kwangu imeenda vizuri, wameifanya siku yangu iwe vizuri. Nashukuru sana. Kwa kuongezea, sisi ni wasichana. Karatasi iliyopo, karatasi ukinunua ile rim paper, unaiona ilivyo imenyoka, inavutia, si ndio?
Ndio kama wewe ukizaliwa ukalelewa na wazazi wako vizuri, karatasi ile inakuwa inavutia kama nyinyi mnavyovutia. Ila ile karatasi ikijikunja unaionaje? Ni mbaya, si ndio? Inakuwa mbaya, hata kuitumia unakuwa hauitumii kwa furaha na mapenzi yote kama ile iliyokuwa imenyooka. Ndio sawa sawa na sisi, ile karatasi iliyonyooka inawakilisha utu wetu, tabia zetu nzuri, kila kitu chetu ambacho tunakifanya ambacho ni kizuri. Ila ile karatasi ikijikunja inamaanisha sisi maovu yetu na mabaya yetu ambayo tunayafanya. Hivyo kupunguza hayo mabaya, karatasi ile iliyojikunja ili ikanyooka tena, tunatakiwa tupunguze hivyo vitu vibaya ambavyo tunavifanya. Ile karatasi unaweza ukainyoosha tena, si ndio? Ndio, unaweza ukainyoosha, lakini haiwezi kunyooka kama ilivyokuwa awali. Hivi inamaanisha matendo mabaya ambayo sisi tunayafanya. Sisi kama wasichana tuepuke katika hivi vishawishi ambavyo tunakumbana navyo. Msichana ni mtu ambaye anatakiwa kujitunza sana, kwa sababu ile karatasi ikijikunja kunyooka tena ni ngumu mno. Hivyo ningependa kuwashauri wasichana tujitunze. Kama kusoma tusome kweli, tusome, tokomeza 0 na 4. Wasichana tunatakiwa tusome. Kwani ukiwa unapata 0 na 4 inamaanisha wewe ni karatasi iliyojikunja. Haimaanishi kwamba huwezi kunyooka, utanyooka. Hivyo jamani, tuepuke kufanya vitu ambavyo havipo katika umri wetu na sisi ambavyo tulivyo. Hivyo ndio ushauri wangu. Asante.
Habari za saizi? Mambo zenu? Kwa jina naitwa Magdalena Anton Songambele, nasoma kidato cha pili katika shule ya sekondari Jangwani. Kwanza napenda kuwashukuru mapanelist na watu wote ambao wanajaribu kusapoti msichana hivyo kutimiza malengo yake. Mimi nimekuja hapa na sichangii, yani sichangii sana, lakini nitajaribu kuelekeza kitu kwa sisi wasichana. Hii ni shilingi ngapi? Hii ni 10,000, si ndio? Hii ni shilingi ngapi? Nani anaitaka? Kila mtu anaitaka. Je, nilivyoikunja imebadilika imebadilika hadhi yake au imebadilika hadhi? Hii ni shilingi ngapi? Bado mnaitaka, si ndio? Na hadhi yake ni ile ile, si ndio? Aha, basi hii 10,000 nilitumia kama mfano wa wewe msichana. Wewe msichana, hata jamii kufanyeje? Jamii ukikutana na vikwazo mbalimbali, ikikusonga, ikudiscourage, ikifanya chochote, lakini wewe thamani yako na hadhi yako itabakia kuwa vile vile, na bado utakuwa unahitajika na jamii yako kufanya kitu ambacho kinaweza kikabadilisha watu. Sawa? Kwa hiyo inabidi ujitambue wewe kama msichana, wewe una hadhi zaidi ya hii 10,000 na unahitajika. Soma kwa bidii utimize malengo. Wasichana wengi wanakutazama wewe. Wangapi hapa wana wadogo nyumbani kwao? Mdogo wako anakuangalia wewe. Wewe ukasoma kwa bidii, ukafight, ukaja ukawa mtu mkubwa, hata mdogo wako pia atakuwa inspired kusoma kwa bidii aje kuwa kama wewe dada yake. Mimi nina mfano, dadangu mimi ni balozi. Ni balozi, anafanya kazi AU. Mnapajua, si ndio? Yes. Anafanya kazi AU, makao makuu yake yako Ethiopia. Yeye mimi natamani sana kuwa kama dadangu kwa sababu ni anani-inspire, anani-encourage. Kwa hiyo natamani nije kuwa kama yeye. Kwa hiyo sijali nini ninachopitia, sijali ni misukosuko gani ambayo napitia, lakini nataka siku moja nije kuwa kama yeye. Asanteni.
Mwanamke na uongozi, msichana na uongozi. Tumshirikishe wakati ni sasa. Mambo zenu? Mimi kwa jina naitwa Salha Juma, ni mwanafunzi mwenzenu wa kidato cha pili. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru sana na kuwapongeza wanafunzi wenzangu kwa yote mlioyasema. Mmejitahidi na mmefanya vizuri sana. Ningependa kuongea au kuongezea, wenzangu wametoa mifano mingi, ila ningependa kuongezea kwamba naanza na sasa hivi, mnaijua lulu?
Ndio.
Lulu. Lulu ni kitu cha thamani sana ambacho hakipatikani Kwa urahisi, lulu sehemu ambayo inapatikana ni chini ya bahari, chini kabisa, ambapo hata uko chini imefunikwa na majabali makubwa, yaani ni kitu cha thamani sana. Sasa ile lulu ni sawa sana kama sisi wasichana, hata kama tunapitia changamoto kiasi gani, tusiruhusu vitu vidogo vidogo viweze kutushawishi. Kwa mfano mimi hapa sipewi hela, maisha magumu, nikakutana na mvulana au mtu yote wa kiume akaniambia sijui nini, akanishawishi, wewe ukakubali, yaani msichana akakubali. Baada ya kukubali, unakuta anakupa 1000 anakununulia chipsi, wewe unakubali chipsi, unataka nini? Chips kuku, chips yai, unasema basi sawa, tende, unaenda. Ina maana amekununua kwa 1000. Hapana, msichana sio kununuliwa kwa 1000. Wewe ni lulu ambao hata mamilioni haiwezi ikainunua lulu. Kwa hiyo tujiheshimu. Alafu kitu kingine ningependa kuambia kwamba sisi wasichana we can do anything but not everything. We can. Hakuna mtu akatokea akatuambia nyie hamwezi. Sema, just try to say that we can do anything but not everything. Thank you.
Kwa mfano analipwa milioni 2, si ndio? Engineer analipwa milioni 2. Kwa sasa hivi wewe kwa mfano you have a dream of being what? Of becoming an engineer. Engineer analipwa milioni 2, afu wewe ni msichana. Umeona? Huyo mkaka ambaye kwa sasa hivi anakutambishia kwa sababu sijui anauza chips huko, anapata 10,000, 15,000 na anakwambia sijui njoo. Lakini hiyo 15,000 ukiisoma, yani ukasoma ukaja kuwa engineer, utalipwa mshahara mkubwa kumpita hata huyo mkaka ambaye 15,000 inakuwa hela yako ya vocha. Umeona? Yani iko hivi. Iko hivi. In short inabidi usome. Yani iko hivi, yani ukisoma ukaja kuwa na hela, umeona? Hiyo hata 30 kwa sasa hivi hapa nani Magdalena amesimama na 10,000, kila mtu kasema anaitaka, si ndio? Sababu si wote bado nini wadogo. Lakini ukaja kuwa na cheo chako mwenyewe, mshahara milioni 5 na kuendelea. Hiyo 30 utasemaje jamani? Si utasema hata kwa siku moja, yani bado inabidi iongezeke hata kwa siku, unaweza toka ukala kwa siku laki, lakini hiyo ni matumizi mabaya ya fedha. Yaani hiyo 10,000 hapo ni ndogo sana. Na maana mtu anasema hivi, nakwambia kapewa 10,000, kapewa 10,000 na Juma, sijui na mimi namtaka. Hiyo 10,000 ukilinganisha na mshahara wako ambao wewe ukisoma, unaona 10,000 ni hela ndogo sana, yani ni hela ndogo, yani unaikanyaga kabisa, unaipita. Hata ukaiona hivi unaipita. Lakini tusidharau hela. Nasema hivyo, msidharau hela. So nasema hivi hapa mnaona 10,000 bado hajafika. Lakini hapa point ni kwamba tushawishike kwa sababu ya bukujelo. Bukujelo, bukujelo wewe, bukujelo. Kwanza bukujelo wewe mfukoni utaona mifuko inatoboka kwa sababu ya bukujelo. Yaani inabidi usome ushawishike. Yaani nasema mimi my dream is to become a doctor. Nasema hivi kwa huyo mjamaa naweza hata nikamlea baadaye mimi nikija kwa daktari. Eti mtu anakuambia eti nakulea, mimi nakuweza, I'm going to takusaidia kwa kila kitu. Wewe nisaidie mimi kwa kila kitu. Hivi unajua thamani yangu? Yaani hata ukitaja hapo everything you want, yule jamaa hawezi ku afford, lakini kwa sababu ya umaskini tu na hauna chochote, that's why unaona 10,000 kubwa, basi nakwambia unatambishia, lakini kumbe ukiangalia huko ukija kuwa mkubwa unaweza ukapata fedha nyingi kiasi cha kwamba hiyo fedha ambayo sasa hivi unaiona kubwa ukaona ni ndogo sana, kama 50 hapa sasa hivi inavyodharaulika, ndio baadaye utaona 10,000. Kwa hapo ni kwamba inabidi tusome. Kusoma ndo kila kitu jamani. Yaani ukisoma ukaja kufanikiwa, yani vitu vidogo huna shida navyo. Umeona? Na unakuja hata kusaidia nini watoto wako wa nini wa baadaye, waje kuwa na maisha mazuri, asije kama maisha madogo. I mean maskini, sio madogo. Umeona? Wewe ukawa maskini, si ndio? Umedanganyika na 15,000. Ukaharibu maisha yako yote. Sasa hivi elimu yako huwezi jua ungesoma ungekuja kwa nani. Umeona? Hiyo 15,000, yani cha kwanza mwanamke ukiwa na hela bwana. Cha kwanza hiyo jeuri unakuwa nayo. Yani in front even of a man. Yani unaweza kuishi na mtu yoyote. Umeona? Ukiwa unaishi na mtu yoyote, awe maskini, awe tajiri, hawezi kunyanyasika kwa sababu wewe nini? Una hela yako mfukoni, kule benki inasoma.
Wewe ukawa sasa hivi una focus na 15,000, sijui vibwana, sijui saa 5,000. Sasa 5,000 sasa hivi ni haina chochote, ndiyo silver, lakini hamna kitu. Ziko saa zina gharama yake bwana. Wanaenda kumtambishia, kwa mfano tuseme tu hapa Bakhresa. Bakhresa amefight, si ndio? Lakini maisha yake kwa magumu. Nazungumzia elimu. Elimu kwa asilimia kubwa inatengeneza maisha mazuri, lakini elimu sio maisha, umeona? Inatengeneza kwa asilimia kubwa na pia inahitaji upambanaji ndani yako wewe mwenyewe. Wewe unasoma hapa lakini huna upambanaji yoyote, utafika? Ufiki. Inabidi usome na pia uwe una spirit of fighting, umeona?
Kwa majina naitwa Esther Geoffrey na leo nimefurahi katika hichi kipindi ambacho tumekuwepo nacho leo, na nilikuwa nataka niongezee mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni do not underestimate yourself. You as a girl, usije ukaja ukaji underestimate ya kwamba ukiambiwa maneno mabaya au ukaambiwa kwamba wewe hutaweza, hautaweza kufika unapotaka, usije ukaja ukaji underestimate kwamba I cannot do it, you can do it. Okay? Alafu the second thing ambacho nilikuwa nataka kushirikishana na nyie ni our school motto ambayo inasema jenga, jiheshimu, jitegemee. See, you as a girl inabidi ujijengee wewe mwenyewe tabia za kwamba I can do it, ya kwamba mimi siko chini, mimi ni wa juu. Also pia ujiheshimu wewe mwenyewe, alafu pia na ujitegemee. And the third thing ambacho nilikuwa nataka niseme siku ya leo ni kwamba be yourself, love yourself, speak yourself and take care of yourself. If you follow these four things ambazo nimezitaja mwishoni, utakuja utafanikiwa sana, kwa sababu if you love yourself unaweza uka take care of your body. Thank you.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi. Mtoto wa kike na uongozi. Kwa majina naitwa Mayasa Mohamed. Ndiyo, nimeelewa walichokizungumzia pale mbele, lakini kwa pointi za kuongeza ni kwamba mtoto wa kike au msichana inabidi pia ajiheshimu. Ukijiheshimu mwenyewe pia na watu wanaokuzunguka watakuheshimu. Kwa mfano, mtu ukiwa unajiheshimu, mfano mtu mkaka akakuita, mtu ambaye ndio usikatae wito sawa, lakini kwanza unavyojiweka mwenyewe ndio watu yani unavyojiweka watu. Kwa mfano mtu kama mimi, mtu anavaa labda nimevaa vizuri, nimevaa kiheshima sawa, tofauti na mtu ambaye amevaa mini skirt anapita sehemu, kwanza miruzi itakuwa mingi kuliko mtu ambaye mimi nilivyovaa, yani mtu ambaye amevaa amejiheshimu na mtu ambaye amevaa nguo labda sio za heshima ni tofauti akiwa anapita sehemu ya watu wengi. Pia kama tunavyojua wasichana au msichana ni kioo cha jamii. Yaani wewe unavyo behave sasa hivi, tabia ambayo unajijengea udogoni ndio utakuwa nayo mpaka utakuja kuwa mkubwa. Kwa hiyo ukiwa unajiheshimu sasa hivi, na msichana ni kioo cha jamii pia, mpaka ukija kuwa mkubwa utakuwa unaendelea kujiheshimu na utawafunza wanao, labda wanao ndio au ndugu zako watakuwa na kuheshimu pia tangu udogoni mpaka ukubwani. Asanteni sana.
Mambo zenu. Kama mnavyojua naitwa Neema Emmanuel Katoroki. Mimi ni mwanafunzi wa Form 2P katika shule ya Jangwani Sekondari and nafurahia sana kusoma Jangwani. Pia napenda kushukuru panelists walivyotuelekeza, pia na institutions zote zinazopambana kwa hali na mali kukuza jinsi yani ya kutetea haki za watoto wa kike, kukuza ndoto zetu. Nafurahia kuona kwamba kuna juhudi zipo zinazotutetea sisi watoto wa kike. And ningependa kukazia sehemu ambayo yani kwa msichana unabidi kwanza uamini ya kwamba wewe kama msichana ni una uwezo mkubwa sana, yani una uwezo kushinda hata yule mvulana ambaye anaaminika sana katika jamii. Ukikaa ukafikiria kwamba mimi ni wa thamani, nina uwezo, sijui nisisikilize maneno ya watu, nisisikilize vishawishi, unaweza ukafanya mambo makubwa katika jamii, katika familia yako na katika maisha yako, na ukafanya yani even the whole world ikawa imeshangazwa na wewe.
Ningependa kusema kuwa unakuta mfano kwenye education kuna agenda mbili, kuna boys na girls. Aya, unakuta kuna upande wa boys kuna mfano labda tuseme Abdu, mtu anaitwa Abdu, alafu kwa upande wa girls tuseme mtu anaitwa labda Mwajuma. Huyu Mwajuma usikute ni ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vizuri na akafaulu kushinda huyo Abdu, lakini unakuta huyu Mwajuma ni ana mambo mengi sana kichwani. Nikisema mambo mengi si mnaelewa?
Ndio.
Yeah. Kwa ana mambo mengi kichwani ambayo anaweza kumfanya anakuwa na uwezo wa chini sana, ambako yule Abdu namfanya yeye ajione ni wa juu kuliko Mwajuma. Kwa hiyo wasichana tukipunguza mambo ambayo haya, yani hatuhusiani nayo kwa sasa hivi, tunaweza tukafanya mambo makubwa sana hapa duniani. Kwa hiyo tunabidi tujiamini na tuamini uwezo wetu ndani yetu, sawa?
Ndio.
Hayo tu, asanteni.
Kwa majina naitwa Elizabeth Robert. Nimependa kushiriki nanyi siku ya leo kwamba nilikuwa natolea mfano mwanafunzi ambaye ana nini, anaishi na wazazi wake, ila anatoka nyumbani anajichomea, ila anatoka nyumbani mara wazazi wake wanamkatisha tamaa, anatoka nyumbani tu na hela ya nauli, anafika shule anaona wenzake wanakula, ila yeye anachita anachekwa asubuhi mpaka jioni. Namwambia mtu kama huyo ajikate tamaa, aendelee kuchoma na yeye atafaulu, atakuwa na kazi yake na ataishi maisha mazuri. Kwamba fanya kitu ili na uwe mfano kwa wengine, kwamba wengine walikuwa na kukatisha tamaa kwamba hauwezi, na ukafaulu ukawa na maisha mazuri.
Ningependa kushukuru uongozi kwa kunipa nafasi hii kusimama mbele yenu. Kwa majina naitwa Rehema Rogers. Nimejifunza vingi kwa siku ya leo. Ningependa kusema tu, yani kutoa inspiration kwa vitu vitatu ambavyo mwanamke vinaweza vikamsaidia na vikamjengea ujasiri kuwa kiongozi bora wa baadaye. As tunavyojua, vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi ndio vinavyo reflect kesho yetu, si ndio? According to the how people say that your future is created by what you are doing today and not tomorrow. Si niko right au nimekosea? Ehe. And the next thing ambayo nitaenda kusema ni kwamba tusome kwa bidii. Unajua kusoma sio, yani kusoma sio kupata kazi, lakini ukisoma ni rahisi kupata kazi. Mmeelewa statement niloisema? I hope one day mtanielewa namaanisha nini. And the next thing is to struggle. Yani not struggling to be the first, is struggling to be the best. Thank you.
Asante sana kwa kunigea hii nafasi. Kama pale panelists walivyosema, mimi hapa nilikuwa nataka niongezee kuwa huku mashuleni kuna nafasi nyingi za uongozi. Ukitaka, yani nilikuwa naomba na kama sisi wasichana nilikuwa naomba tujitokeze kwenye nafasi za uongozi, na kuna wenzetu wenye mahitaji maalum, wao physically wanajiona kama vile hawawezi, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwa wanawadharau. Kwa hiyo nilikuwa naomba hivi, wewe sawa ni una mahitaji maalum, nilikuwa naomba wewe kama msichana usiweze kuogopa, yani kwa sababu jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuumba ukasema mimi siwezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi kama wasichana na wewe sawa, yani useme hivi, yani mimi kwa muonekano wangu siwezi, ukamwona yule mtu mwingine eti yule pale mbona ana appearance nzuri, mimi nipo hivi siwezi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sisi kama wasichana tuweze kujitokeza, na pia uongozi huo unaanzia kwenye root, yani unaanzia chini ili uweze kumfikia kama vile Mama Samia. Nilikuwa naomba anzia chini kisha ufike juu. Thank you.
Hivi sasa tunakaribia kufika tamati. Asanteni sana LHRC and other organization zilizoweza kutupa sisi siku kama hii na kucelebrate kwa shangwe na furaha. Asante pia ndugu watazamaji kwa kutupa different opinions. Pia tumejifunza kutoka kwenu na sisi pia mmejifunza kutoka kwetu. So question inarudi kwa panelists. Nyinyi mnaona ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika ili Mtoto wa kike apewe chance ya uongozi katika society and at school level? Otilia.
Mimi kwa upande wangu ningependa kuwaomba wazazi waweze kutupa support. We just need support from our parents. Just imagine mzazi ukiwa unamsupport mwanao, yeye atakuwa anasema, "Ah, even though nikifanya hivi, I know that I have a support from my parents." Kwa napenda kuomba wazazi, mama zetu haswa haswa, waweze kutupa support. Thank you.
Upande wangu mimi ningependa kuomba serikali pia i provide education in villages, yani elimu ifike hadi kule vijijini kwetu. Ikifika kule vijijini, kuna watu wana uwezo mkubwa sana vijijini, lakini ni kwamba hawajapata hiyo elimu ili waweze kuiapply. Kijijini kuna watu wengi sana wana knowledge kubwa, ila wanahitaji hiyo education wajue nini cha kufanya. Kwa hiyo naiomba sana serikali ipitishe education ifike hadi kule vijijini. Mashule mengi yanatakiwa kujengwa kule vijijini. Kuna shule ndogo sana, ndio maana wasichana wengine wanaacha shule kwa sababu unakuta mtu anatembea umbali mrefu ambao unamsababishia vikwazo kama early pregnancies. Sio kwamba anataka, ni kwamba akipita barabarani, vichakani, unakuta anaamka saa 9 mpaka atembee kule, akifika saa 2 kachoka, anaanza kulala darasani. Kwa hiyo naiomba sana serikali yangu iweze kufikisha elimu hadi vijijini. Asante.
Mimi ningeomba serikali isupport wasichana kama vile yani kuwapa transport waweze kufika shuleni, kwa sababu wanafunzi wengi wa kike wanakuwa wanapita huko vichakani nini, kwa sababu wamekosa transport. Kwa hiyo ningeomba sana serikali watusaidie kwa kutupa transport ili tufike shule. Ndio.
Upande wangu tunaona vichocheo vingi na vishawishi vingi, maneno madogo na makubwa ambayo yanamdiscourage mwanamke. Mi naona ni vinatokea kwenye jamii, the society in general. Kwa hiyo nilikuwa naomba the society leaders, jamii, watu wote waliokuwa kwenye jamii, sio tu familia inamdiscourage mwanamke katika kureach goals zake ama malengo yake. Pia jamii, kwa sababu unasikia mwanamke sio kwamba anakaa tu nyumbani. Hiyo elimu pia si anapata shule, anatakiwa aende shule. Kwa hiyo unakuta uko kwenye madaladala ama njiani anakopita wanaongea maneno mengi. Hiyo ni jamii ninayoongelea mimi. Waache maneno nini. The society leaders should encourage us girls in fulfilling our goals. Alafu pia wanatakiwa wajaribu kuwawezesha wasichana pia. Sio kwamba sisi tumezaliwa kukaa tu na kusaidia wavulana, hapana. Hata kwenye Biblia waliandika kwamba mwanamke ametoka kwenye ubavu wa mwanaume, hapana. Mungu hajamaanisha kwamba hata kwenye maendeleo kwamba mwanamke atakuwa ubavuni mwa mwanaume.
The last thing ningependa kuchangia pia, teachers at school, especially kwenye shule za all genders, kwamba watoe advice and counseling kwa wanafunzi ambao wanajiona wao hawawezi, yani wanakuwa na discourage kwamba labda nikifanya kitu maybe nitakosea and all stuffs. So ningependa kuwashukuru kila mtu na wewe ndugu mtazamaji. See you next time. Haki TV.
For just and equitable society.
Bye.